Good afternoon. Thank you so much for joining us here on KTN News Desk. My name is Betty Okari. It is the 12th day of January 2016. I trust that you're having a great day. We have the latest. We begin with the highlights. Ruto and Sang's submissions for no case to answer motion begins at The Hague. A section of Mombasa residents hold demonstrations against Governor Ali Hassan Joho. KNUT and Kuppet make rounds in schools warning teachers against participating in TSC-driven appraisals. Thank you very much for joining us. Well, we begin from The Hague and submissions for the no case to answer in the ICC case facing Deputy President William Ruto and Joshua Arap Sang started this morning in The Hague. Now the two are in attendance. The court is currently in session. Let's just take a look at what's happening there right now.
And huge rocks, some of which were transported by tractors throughout the district. They also burnt vehicles and tires while refusing to allow anyone to pass, as well as engaging in killing, rioting, and looting so far. That, Your Honours, is obviously consistent with much of the evidence that Your Honours has heard from the crime-based witnesses in this case. Briefly speaking as to the widespread nature of the attack, of the violence, it was throughout Kenya and throughout the Rift Valley, and indeed the CPEV report concludes that the Rift Valley was, as it terms, the epicenter of the violence, where 64% of the deaths occurred and 62% of the injuries occurred. Your Honours, the numbers are there on the tables. One can see on the screen in Uasin Gishu alone, 230 people were killed. And if one can focus on the table at the bottom of that screen, please. It shows that a bit further down, 744 out of 1,133 people killed in Kenya were killed in the Rift Valley. And this is also echoed in the findings of the expert Morpur, who puts the figures at 754 out of 1,125, which is remarkably similar to the CPEV reports. As to people injured, there was a similar pattern on page 509 to 511. Start with 509, please. If you can perhaps scroll down a bit further, 511. And the small table at the bottom. One more. That table there, thank you. Rift Valley, 2,193 out of 3,561 were injured countrywide. I'm not going to go through all of this, Your Honours, but just to read out the figures. People displaced, 21,749 people internally displaced in Uasin Gishu alone. The reference there is page 493 of a book of extracts. And then as to the fact that this attack was on the civilian population, the CPEV concluded that all of the deaths, other than those caused by gunshot wounds, were the result of civilian on civilian violence. So they were civilian victims. And if one looks at Uasin Gishu, I can give you the figures that out of the 230 people killed, only 28 were gunshot injuries. The rest were killed by blunt injury, sharp injury, arrows, burning, etc., which CPEV concluded were civilian on civilian. So these are our civilians that are being killed by other civilians, not by security forces. Your Honours, as to the widespread nature of the attack, one has the expert evidence of witness 488, his name I can give in public, Mr. Lars Bromley, who identified in the Greater Eldoret area alone 506 buildings as definitely destroyed from his satellite imagery, as well as 190 possibly burnt.
It left the country Together yesterday for The Hague is attending the hearings of the motion of a no case to answer at the International Criminal Court. Now, his co-accused journalist Joshua Arap Sang is also attending the session. It's a defining moment for the two, as Rita Tinina now tells us.
At the Jomo Kenyatta International Airport Monday morning, members of parliament bid farewell to Deputy President William Ruto as he left the country for The Hague, Netherlands, for his big date with judges at the International Criminal Court. He left the country hours after seeking divine intervention ahead of what will no doubt be a definitive week.
I ask that you pray for me and pray for my brother Sang, even for the challenges that we face, so that God can not only make the truth come out, but so that God's will can be done.
All rise.
The Hague date will be characterized by two key highlights that will mark a turning point in the case: the hearing of the no case to answer motion and a ruling on whether ICC prosecutor Fatou Bensouda can rely on recanted evidence.
Count 3. Mr. Ruto.
It will be the final push by the deputy president in his quest to have the crimes against humanity charges case against him over the 2007-2008 post-election violence terminated. Through his lawyers, led by Karim Khan, Ruto has filed a 95-page request for judgment of acquittal.
The third judge in the pre-trial chamber.
After the submissions, judges will decide whether or not Ruto has a case to answer. If they rule in his favor, the deputy president will be off the hook. If Ruto loses his bid in his request for judgment of acquittal, the case will continue until 2017, an election year for the country, something that could somewhat complicate the 2017 election campaigns for Ruto. Aside from the hearing of the no case to answer motion, the appeals chamber will make a ruling on whether or not ICC prosecutor Fatou Bensouda can rely on recanted evidence. Trial Chamber 5 allowed Bensouda to use primary evidence of 5 witnesses who had recanted their evidence. Ruto and radio journalist Joshua Arap Sang have argued that the trial chamber got it all wrong when it admitted evidence of the 5 witnesses. Bensouda, on the other hand, argues that the witnesses were intimidated or bribed to recant incriminating evidence against Ruto and Sang.
Mr. Ruto, together with other key members of the
Ruto and Sang first traveled to The Hague in March 2011 following summonses to appear. They made another trip in September of the same year for the confirmation of charges hearing, one that would pave the way for several other trips to The Hague. Just over 4 years later, the two will be hoping that this will be their last trip to The Hague. Rita Tinina, KTN News.
Now, the bitter exchange between Nairobi Senator and Mombasa Governor Ali Hassan Joho last weekend has continued to spark protests within the city of Mombasa. Now, barely a day after youths and hundreds of women allied to Joho demonstrated in Mombasa protesting against Sonko's sentiments towards Joho, terming them abusive. Women who support Sonko equally hit the road defending him against those allegations. The women told off Joho's supporters to respect the freedom of speech and that they should appreciate development projects being spearheaded by the Jubilee administration in the coast. The controversy began when the flamboyant Nairobi Senator Mike Sonko said the governor was not fully incorporated in the presidential itinerary while in coast because they have been disrespectful and sabotaging the president.
Sonko. Ha, Sonko ankosa nini?
Mi sijaona nchi yoyote inadharau president yao. Kwa nini sisi tudharau president? Matamshi yale yalitolewa si mazuri. Heshimuni yule yuko uongozini. Hata kama kuna kosa, kunatatuliwa. Kwa nini uianike hadharani ambapo italeta utata?
Tuliona tumekosewa ni yule bwana Sonko yule kutoka Nairobi. Alikuja vizuri, lakini baadaye yale matusi aliyoyatoa kumtukana gavana wetu, kusema kweli alitukosea sana.
Kama ni kitabu cha matusi tunacho tena, new syllabus hatujailaunch.
Now, lawyers representing Bungoma Senator and Senate Minority Leader Moses Wetangula are asking the Independent Electoral and Boundaries Commission not to bar him from elections because he is not a convict. At a hearing going on at the Milimani Courts in Nairobi, Wetangula's legal team has put in a spirited explanation in a bid to save the opposition co-principal from being removed from the voters' roll. Siaya Senator James Orengo, who is leading the legal team, told the IEBC committee that it would be wrong for the Bungoma politician to be punished for an offense that the courts had failed in convicting. Now, the IEBC team is chaired by the Commissioner Thomas Letangule and includes other members as IEBC Commissioners Lilian Mahiri Zaja and Mohamed Alawi. The final verdict is expected on the 20th of January.
DPP has a choice. He can elect not to prosecute if there's no evidence. You can elect not to remove the name if your finding is that there's no conviction. It's so crystal clear.
The only person you consider for removal from the register is a person who's disqualified. Where can we find that person in the report by the Supreme Court? He is not there. The way we find the person who is to be disqualified is after a criminal process, because as Senior has laid out, the election court is not and can never be adjudged to be a criminal court.
And welcome back to KTN News Desk. Let's start with the news across our borders. And the White House says President Barack Obama's State of the Union address today will be non-traditional. Well, this means that Obama will be talking about himself and not asking Congress for a long list of items he knows he'll never get. Obama will deliver his final State of the Union address a week after bypassing Congress by using his executive authority to expand gun rules. He could use the speech to highlight other issues on his agenda that he'll address without the help of Congress, like Guantanamo Bay, echoing previous executive actions on everything from immigration, carbon dioxide emissions, and restarting diplomatic relations with Cuba.
I think the criticism that the president has faced over the past few months are in part because Americans think he's not doing enough, but they are in part because Americans are frustrated and they're scared. And what you're going to see tomorrow night is a speech, at least on foreign policy, that sounds quite a bit like the other speeches that the president is going to have. You likely won't hear anything new in terms of strategy. You may hear something new in terms of progress, but that would be about it. Yeah, the reality is that the State of the Union address doesn't necessarily move the needle much on many issues. Presidents recognize this. They talk about policies that they know they're not going to change. They talk about policies that they would like to change and maybe have a chance. But at the end of the day, laws are passed and agreements are made because of the nitty-gritty work of the legislative process. Something President Obama says tomorrow night is not going to change the minds of Republicans in Congress. So because of that, it's more about optics, it's more theatrical than it is really an important policy moment.
Republican frontrunner Donald Trump last night appeared on The Tonight Show with Jimmy Fallon, maintaining that he would comfortably beat Democratic frontrunner Hillary Clinton. Donald Trump said that she was having, and I quote, a tough time running against Bernie Sanders, and that, I still quote, she certainly has a race that is a lot different than people actually thought. Clinton's campaign has increasingly acknowledged the tough battle it believes the former Secretary of State faces against Sanders in early voting states.
Time will tell. She came out with a little bit of a statement about me, and I came out with a very big statement about her and Bill, and she stopped talking about me all of a sudden, which is okay. It's going to be interesting to see what happens. I think it's going to be one of the most interesting races. And they actually said if I win, a poll came out, if I win and she wins, it's going to be the largest voter turnout in the history of the country. And that's a good thing because people don't vote that much in this country. So that would be an amazing thing if that happened.
What are your weaknesses?
That I never forget when, it's sort of interesting, and I've said it, I'm too nice too long, and when I become like somebody takes advantage of a situation, I become too bad for too long. So I think I maybe have to have a little bit of a shorter memory, wouldn't be so bad.
Interesting. Are you willing to relocate?
I love the White House.
Let's now take a look at sports news. And Lionel Messi reclaimed the FIFA Ballon d'Or award for the Award Player of the Year in Zurich, Switzerland on Monday, after watching his great rival Cristiano Ronaldo walk off with the prize for the previous 2 years. The Barcelona and Argentina forward finished ahead of Ronaldo and Brazil forward Neymar as he scooped the award for the fifth time overall, having previously won it 4 years in a row from 2009 to 2012.
Ladies and gentlemen, the FIFA Ballon d'Or 2015 goes to Lionel Messi.
Messi helped Barcelona win a Spanish League Cup and Champions League treble plus the Club World Cup, and also led Argentina to the Copa America final where they lost to Chile. The 28-year-old Argentine had 41.33% of the vote, with Real Madrid forward Cristiano Ronaldo with 27.76 coming in second and Barca's Neymar at 7.86% coming in third. Either Messi or Ronaldo, who became a three-time winner last year, have won the past 8 awards. Ronaldo ended last season trophyless with Real Madrid, although he helped Portugal qualify for Euro 2016. Neymar won a treble alongside Messi at Barcelona, but had less happy time with Brazil, receiving a 4-match international ban after he was sent off during the Copa America. Barcelona's Luis Enrique was voted Coach of the Year. United States World Cup winner Carli Lloyd, who scored a hat-trick in the final against Japan, was named Women's Player of the Year.
Coach Pep Guardiola failed to clinch the FIFA Coach of the Year award, losing out to Barcelona's Luis Enrique. The Bundesliga Giants coach is widely expected to join a club in the English Premier League, but has remained tight-lipped about any possible move at the end of the season. Players at both Barcelona and Bayern Munich that have been coached by Guardiola picked up awards at the Ballon d'Or ceremony in Zurich, Switzerland, with Lionel Messi taking Player of the Year for the fifth time. Bayern goalkeeper Manuel Neuer was part of the FIFA World Team of the Year, with defender David Alaba having been one of the early nominations for the award won by Messi.
Yeah, absolutely. They deserve to win these awards. So the year from Barcelona last year was unbelievable. Naturally, obviously Messi again show us how good he is, his level. So when Luis Enrique show again, show his ability to handle a big team, big stars, and play like they play, they deserve both the titles. Neymar is there as well, so also Neymar played amazing. So normally this kind of awards, when you win, you win these awards. So, but I am so happy that Manu Neuer again is for 3 times in a row the best top goalkeeper, the goalkeeper, the changing Deutsch and English in the world, and David Alaba as well.
The 2010 Dakar Rally winner Carlos Sainz was leading stage 8 of this year's edition of the rally on Monday as the cars approached the finish line. The Spanish driver for Peugeot pulled ahead in the later sections of the stage to pull ahead of the defending champion Nasser Al-Attiyah in his Mini. Now third was Stefan Peterhansel, 11 times winner of the rally in cars and bikes, in his Peugeot. Now the rally entered its second week on Monday and also marked a change of terrain as loose sand, including dunes and rocky passes, took over. Al-Attiyah still leads the car category overall, and the threat from 9 times World Rally champion Sébastien Loeb, second overall, seemed to recede on Monday as he became stuck in loose sand a couple of times and lost time. Running in 7th place towards the finish in the bike session, Toby Price of Australia took over the overall lead by winning the stage on his KTM. Price beat Honda rider Paulo Gonçalves, who crashed but continued into second place on the stage with Pablo Quintanilla of Chile, third. That's a tough name right there. I will not even try and say it again. All right. So we take a break here on KTN News Desk. We'll be back shortly.
Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Kikao cha kutathmini hatma ya kesi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kimeanza rasmi hii leo. Upande wa mashtaka umetumia muda mwingi kupinga ombi la Ruto kwa kuelezea ni kwa nini kesi zafaa kuendelea. Aidha, kesho itakuwa ni awamu ya mawakili wa Ruto na Sang kuwathibitishia majaji ni kwa nini kesi yafaa kutupwa nje. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia kikao hicho.
Katika kikao hichi cha leo ambacho kimekamilika dakika chache zilizopita, upande wa mashtaka ndio ulikuwa siku nzima kuelezea na kufafanua kwa mapana kinachowapa msukumo hadi sasa wa kupinga mpango wa kutupilia mbali kesi zinazomkabili Ruto na Sang. Lakini kabla ya kupewa nafasi, Jaji Chulo Osuji aliwaarifu Ruto na Sang kuwa walikuwa na idhini ya kuwasilisha ushahidi kutetea ombi lao la kutupiliwa kwa kesi, lakini akawatahadharisha kwamba ushahidi huo waweza kutumiwa dhidi yao. Baada ya hapo, upande wa mashtaka ulikuwa na fursa ya kuelezea hoja zao chini ya mambo matano muhimu, ikiwemo na kuwa ushahidi kwamba Ruto alifanya mikutano mitano huko Sugoi nyumbani kwake kati ya Desemba 8 mwaka 2007 hadi Januari 4 mwaka 2008.
The prosecution, however, intends to take the chamber at its word and to focus not on the credibility, reliability and cogency of the evidence, but rather on whether the quantum of the evidence, if accepted, may establish the guilt of the accused. The fact that the prosecution...
Mr. Steinberg, the quantum of evidence, is that enough?
Your Honours, my submission is yes, it is, unless the quality of the evidence in question, unless the duff outweighs the plums to such an extent that the court will conclude that that witness's evidence is incapable of belief.
Waliendelea kwa kufafanua jinsi matukio ya machafuko yaliendelea kulingana na ushahidi walioko nao na kusema jinsi uvamizi uliofanyika na Wakenya kuuawa Rift Valley inaonyesha kuwa maafisa wa polisi hawakuhusika katika mauaji, kwani hawakuwa wameuliwa kwa kupitia bunduki. Hapo kesho upande wa Ruto na Sang ndio unatazamiwa kuweka peupe hoja zao na kuelezea kwa undani ni yapi walioko nayo kuhusu kutupiliwa mbali kwa kesi hii. Je, Ruto na Sang wataamua kutumia mashahidi au la? Hilo ndio swali wengi wanajiuliza sasa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na mtazamaji, tuelekee katika eneo la kaskazini mashariki. Kufunguliwa tena kwa chuo kikuu cha Moi Garissa kumezipa matumaini jamii za eneo hilo la kaskazini mashariki ambazo zimekumbwa na changamoto mbalimbali za kupata elimu. Miongoni mwa changamoto ni walimu wengi hasa wasio wenyeji kukataa kuhudumu katika eneo hilo, ukosefu wa vifaa vya masomo na kadhalika. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed yupo katika kaunti ya Garissa.
Ufunguzi wa chuo kikuu cha Garissa umeonekana kufungua ukurasa mpya katika eneo hili la Garissa. Hata hivyo, bado sekta ya elimu inaonekana kuzama katika lindi la masaibu na changamoto.
That out of the 225 admissions in Form 1, that 80% are given to the chances from down Kenya, but they don't turn up. We end up picking a few from the locals who request for chances.
Ili kupata taswira kamili, tulitembea katika shule hii ya upili ya Garissa. Kwa mbali utadhani hali ni shwari, lakini mawazo imewazonga wengi wa wanafunzi hapa. Kutelekezwa ahadi za kila siku ndio wanafunzi hawa wanasema imewakabili. Mwanafunzi mkuu hapa akionekana kutoa suluhu ya swala zima.
Cannot compare Starehe Boys, where all the teachers are there, and Garissa High School, where all the teachers have left. And then with these are the students at the end of the year who are doing that one exam. And in terms of syllabus coverage, we are very much behind. That's due to the lack of teachers. So we are requesting the government, if they cannot bring us teachers, if they cannot restore the situation, we want the government to give this region a special exam.
You could have seen like other Form 4s like that last year and this year, we are very much behind. If you see the syllabus coverage is very low. Some of us can even go and sit for the KCSE result, KCSE, where they have not finished the syllabus. How can someone go sit for their result, KCSE and you don't know some of the topics? Leave about revision. You don't know even some of the topics haven't even covered yet.
Naibu mwalimu mkuu, licha ya kuwapa wanafunzi mvuto wa kimaisha, anasema changamoto zinazidi kuwakaba.
And our girls need girls. I'm foreseeing a future, a brighter future, because the opening of the university was a key start again, a restart for the education program. And I'm already foreseeing that teachers who are wanting to come back, the ones who are seeking job from down Kenya, are increasing, especially this time. We have received a lot of requests for BOM employment to teach in schools.
Zaidi ya 70% ya walimu bado hawajarejea katika shule hii ya Garissa, lakini wakazi wa eneo hili ni wale wenye imani na tumaini kuwa taswira hiyo itabadilika. Taswira ambayo imeonekana kuizamisha elimu katika kaburi la sahau katika eneo hili la kaskazini mashariki. Hussein Mohamed, KTN Leo, Garissa.
Na tume ya uchaguzi nchini itatoa uamuzi wa iwapo seneta wa Bungoma Moses Wetangula atatolewa kwenye sajili ya wapiga kura kufikia tarehe 20 mwezi huu. Wetangula amefika wa kusikizwa kwa tuhuma ambazo zinamkumba. Wetangula anakabiliwa na madai ya kuwahonga wapiga kura. Mwanahabari wetu Nick Wambua ana maelezo zaidi.
Ni hafla iliyoanza kwa maandamano nje ya mahakama ya Milimani kumuunga mkono seneta wa Bungoma Moses Wetangula kwa mabango na mayowe wakakaribisha hali. Ni wito kwa seneta huyu kufika mbele ya jopo maalum la tume ya IEBC kutoa sababu ni kwa nini jina lake lisiondolewe kwenye sajili ya wapiga kura. Hii ni baada ya mahakama kusema imebaini kuwa seneta Wetangula aliwahonga wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2013.
But as he's running for that election, he has got a civil appeal before the court in Kisumu, which differs with the High Court and says you cannot participate in any subsequent election. But he's already elected anyway. He's already been elected. It was a little bit too late.
Wetangula alipatikana na makosa haya na mahakama kuu mwaka jana, na hivyo spika wa seneti akapisha tume ya IEBC kushughulikia swala.
Itakumbukwa kwamba mwaka jana uchaguzi mdogo ulifanyika katika kaunti ya Bungoma kufuatia maswali kuhusiana na uchaguzi wa nafasi ya seneta, ila Wetangula akaibuka mshindi. Wakili James Orengo ameambia jopo hilo kuwa itakuwa makosa makubwa kumwadhibu mara ya pili.
But look at what the law is saying, that it applies as it is, and if there's any doubt, we go back to the constitutional.
Kwa upande wake, CORD imesema kwamba mahakama haiwezi kumwadhibu Moses Wetangula kwa mara ya pili, mara ya kwanza ikiwa ni ule uchaguzi mdogo uliofanyika baada ya uchaguzi wa mwaka 2013. Aidha, wamesema kuwa mkuu wa mashtaka hakufanya uchunguzi wake kikamilifu. Kinara wa CORD Raila Odinga amekashifu serikali vikali akidai kuwa ina nia ya kulemaza kila juhudi za upinzani kwa sababu ya hofu za ushindi mkali katika uchaguzi wa mwaka 2017.
Ujumbe maalum, ujumbe mzuri kwamba kutokana na proceedings za leo Mheshimiwa Wetangula ameshinda.
2017 tutaonana na wao mutu. Tume ya uchaguzi haina chaguo lingine mpaka waseme kwamba Weta aendelee mbele. Unajua hii mambo ni mambo ya Jubilee. Sisi
Wetangula atatakikana kuwasilisha maombi zaidi, huku jopo hilo likitarajiwa kutoa uamuzi wake tarehe 20 mwezi huu iwapo jina lake litasalia katika orodha ya wapiga kura au la, ikiwa wanasiasa kupitia kwa mikutano yao wameanza kudhihirisha uchaguzi wa karibu. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, vyama vya kutetea walimu KNUT na KUPPET matawi ya Kisii vimewataka walimu kupunguza agizo la tume ya huduma za walimu ya kupitia kwenye tathmini ya utendakazi wao. Viongozi wa vyama hivyo wamesema kuwa serikali inatakiwa kuyashughulikia matatizo ya kimsingi katika Wizara ya Elimu kwanza kabla ya kuandama. Mwandishi wetu wa habari maeneo ya Kisii, Fred Muturi, ana taarifa zaidi.
Performance contracting as a means to intimidate teachers to coercion.
Wakuu hao wa chama cha KUPPET na KNUT walizuru shule tofauti wakiwashawishi walimu kutotia saini nyaraka za kandarasi za utendakazi.
We as a union, we have taken a stand, and we have taken a very firm stand. The stand is we are not going to use these tools that TSC wants to use to intimidate teachers.
Hatua hii imechukuliwa na Tume ya Huduma za Walimu nchini kwa dhamira ya kudhamini jinsi walimu wanavyotumia muda wao shuleni, uhusiano kati yao na wazazi na wanafunzi, hali kadhalika ubora wa kazi zao miongoni mwa vielelezo vingine. Tathmini ya namna hii imetambuliwa katika maeneo mengi ya kazi, hususan katika sekta ya kibinafsi, na ni mfumo uliokumbatiwa ila haijafanyika kwa walimu ambao wamelaumiwa na wadau kwa kutoa elimu duni.
We have entry points, different entry points, as we know. Our schools take children with different entry points.
Kakae waziri wa elimu John Matiang'i, ambaye ni mweka hazina wa chama cha kutetea walimu KNUT, ameonekana pia kusimama kidete na kuwaomba walimu kususia utaratibu huo.
No teacher of this country should handle that form. That is a hot potato, don't touch it. Until the unions sit with the Teacher Service Commission, go through the forms, and they are briefed about the forms before they are sneaked into schools.
The environments in classrooms, the environments in school, the environment in the surrounding. So how can you get somebody on two things which are not the same?
Pia wamesema kuwa haitakuwa vyema kuwalazimu walimu kufika shuleni mapema sana ikiwa shule iko katika eneo ambalo halina usalama wa kutosha, kwani matakwa ya utendakazi yanapaswa kuwa tofauti kwa walimu kutoka maeneo tofauti nchini. Wanasisitiza iwapo matakwa yao yatatimizwa kwanza pasipo msasa, huenda kiwango cha elimu humu nchini kikaimarika. Fred Muturi, KTN News, Kisii.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi. Nikirejea tungali na taarifa mbalimbali mkiwemo makala ya tatu ya sehemu ya Mui Huwa Mwema ambayo imeandaliwa na mwanahabari Mashirima Kapombe, na vile vile katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN leo, mtazamaji, tunaangazia sheria mpya za kuratibu operesheni za mashirika ya kidini, na ninakuuliza, je, waunga mkono sheria mpya za kuratibu operesheni za mashirika ya kidini? Waweza kujumuika nasi ama kushiriki katika mazungumzo hayo kupitia ujumbe mfupi kwenye nambari 22155. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Na aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Bi Gladys Boss Shollei alifika mahakamani hii leo kujibu mashtaka ambayo yanamkabili ya utumizi mbaya wa mamlaka afisini. Upande wa mashtaka ulidai kuwa afisi yake ilifaidika katika zabuni ya kujenga mahakama ya Mavoko Januari mwaka 2013. Hata hivyo, Bi Shollei na maafisa wengine sita ambao walihudumu chini yake walikanusha madai hayo na baadaye akashutumu tume ya kupambana na ufisadi kwa utepetevu. Hii ni kesi ya pili baada ya ile ya makazi ya nyumba ya jaji mkuu ambayo vile vile alikanusha mashtaka ambayo yaliwasilishwa dhidi yake. Na mtazamaji, wanachama wa shirika la wanawake waliohudumia vifungo gerezani wanaitaka serikali kutafuta njia za kuwatunza watoto ambao mama zao wamefungwa jela. Shirika hilo limesema kwamba wengi huachwa bila wa kuwalea, na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe katika sehemu ya tatu ya makala ya Mui Huwa Mwema, serikali inasema mabadiliko yametekelezwa katika kuhakikisha kuwa haki za mtoto zinalindwa.
We have to fight back. We have to fight so that the society comes to a time that they will accept.
Kina mama wamejumuika mchana katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi.
Ni kweli.
Hawa ni baadhi ya wanakikundi cha Kefabis Trust ambao walitumikia vifungo katika magereza mbalimbali humu nchini.
Tukiwa kwa kikundi, kuna kule kuelezana, kuhimizana, mtu anasikia yuko peke yake, ule upweke unakuondokea.
Hapa kila mmoja hufungua roho ili uchungu wanaohisi upungue. Wengi wao wakizungumzia zaidi uchungu wa watoto wao ambao huteseka mama anapofungwa jela.
Huyo mama alishikwa na makosa, waseme tu nilikosa, lakini huyu mtoto wangu niliacha ako na nani?
Juu ukitokea unakuta watoto wako wamefukuzwa, wamekuwa chokora. Ukifikia kufuata mandugu za bwana zako, nao wanasema mali ni yao.
Mtoto ni mama. Ule mtoto kama ni wa msichana, unakuta watoto wetu wamezaa, sio kupenda. Ule mtoto alianza kutafuta pesa.
Wasimamizi wa magereza pamoja na idara ya mahakama inasema ipo mikakati ya kuhakikisha watoto wanalindwa.
Katika mahakama nyingi jurisdiction ya koti huwa kuna vile tunaita rescue centers, na hapo tunapeleka wale watoto ambao wazazi wao wamefungwa, na kuna wazazi wengine wanakwenda gerezani na watoto wao kama ni wachanga sana.
Serikali kusema kwamba wazazi wao wako jela, sasa wataumia, because if we don't, kama hatutachukua jukumu la kuwalea hawa watoto, tuna brew another team of people who might end up coming to prison.
Mahakama na idara ya magereza aidha inasema mipango ipo ya kuimarisha utekelezaji wa haki za watoto ambao mama amefungwa gerezani.
Tuko na daycare centers. Unapata kwamba kuna daycare center ambapo watoto wanakaa mchana, mahali wanachezea, na wanapokuwa wanacheza mahali wanachezea, of course tuna wamama, wale wamama wafungwa ambao wanakuwa identified, wanakaa na hawa watoto guided by members of staff.
If they are much older, they are not solely dependent on the mother, for example, for milk, for suckling, the children's department will then come in and take these children to rescue centers. Unfortunately, we do not have sufficient rescue centers out there in the counties, and they are not properly spread. And I think that is the relationship that the courts would want to have, say, even with the county government.
Kina mama hawa pia wana maoni kuwa mengi zaidi yanapaswa kutekelezwa kuwasaidia waliokuwa wafungwa kujiimarisha. Lakini huku wakingoja siku ambayo jamii itawapa nafasi ya kujijenga upya,
We support each other. Ile kidogo niko nayo. Nikiuza hii chondo leo, siwezi nikakubali dada yangu alale bila chakula.
wenyewe kwa wenyewe wanasaidiana.
Mashirima Kapombe, KTN News, makala ya Mui Huwa Mwema.
Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN Leo. Na michezoni, mabingwa wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Gor Mahia wameanza kujiandaa kwa msimu mpya wakiwa na nia ya kutetea taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo. Timu hiyo imerudi mazoezini huku wachezaji wapya wakijumuika na wale wa zamani, lakini washambuliaji Meddie Kagere na Michael Olunga hawajaingia kambini kwani huenda wakaihama timu hiyo.
Msimu wa kandanda mwaka 2016 utang'oa nanga katika muda wa wiki 4 zijazo. Mabingwa watetezi Gor Mahia tayari wameanza matayarisho huku wakiwa na azma ya kunyakua taji hilo kwa mara ya 4 mfululizo. Mazoezi yamechacha katika uwanja wa Kamtoyoyo ambapo wachezaji wapya wamejiunga na wale wa zamani kujipiga msasa. Sajili mpya Francis Kahata na aliyekuwa mshambuliaji wa AFC Leopards na KCB Jacob Kelly ni miongoni mwa wachezaji waliojiunga na klabu hiyo. Mkufunzi Frank Nuttall aliwasili Jumanne asubuhi na kufululiza moja kwa moja hadi uwanjani kuzima fununu kuhusu uwezekano wa kutorejea kwake. Lakini washambuliaji Meddie Kagere na Michael Olunga ambao walikuwa nguzo muhimu msimu uliopita wakifunga jumla ya mabao 32 hawakuweko. Olunga ambaye aliteuliwa mchezaji bora wa mwaka 2015 ameenda Uswidi kwa majaribio, naye Kagere amedinda kutia saini mkataba mpya na klabu hiyo. Kikosi cha Gor Mahia kinafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea nchini Uhabeshi kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya St George katika kuadhimisha miaka 80 tangu kuasisiwa kwake. Abdullah Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.
Na mshindi wa mbio za kitaifa za magari katika kitengo cha daraja la chini Jasmeet Chat amedokeza kwamba ananuia kujiunga na kitengo cha juu kwenye mashindano ya mwaka huu. Bingwa huyo anahisi kwamba ana uwezo wa kuwapa madereva wa kutajika upinzani mwaka huu. Mwanahabari wetu Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mwaka wa 2015 ulikuwa wa kufana kwenye mashindano ya magari ya humu nchini ya KCB, huku madereva kutoka nchi za nje wakionyesha makali yao dhidi ya madereva wa humu nchini. Huku mshindi katika kitengo cha juu akipatikana kabla mkondo wa mwisho, ushindani mkali ulibainika kwenye kitengo cha daraja la kwanza pale ambapo Jasmeet Chana alimenyana na wapinzani wake katika mkondo wa mwisho kabla ya kuibuka mshindi. Jasmeet anadokeza kwamba kila ushindi aliopata msimu jana ana uenzi sana.
We have always driven 80% because of a championship, always calculating where we need to push and where not to. The last round in the Guru Nanak, we were fighting with Aman, but we kept it clean, quick, and we managed to come on top.
Bingwa huyo ambaye alishinda taji la kitengo cha S, taji la daraja la tatu, daraja la 2WD na pia kushinda daraja la kwanza mwaka jana, anatumai kujiunga na daraja la juu msimu huu. Jasmeet anahisi kwamba atawapa madereva wanaoshiriki daraja hilo upinzani wa kutosha.
Well, I don't know how the Premier works, but obviously we want a top 5 in the Kenya National Rally Championship. To do so, obviously there are lots of other fast drivers we have. I haven't driven to my limit, which I will this year, because I have nothing to lose.
Jasmeet ambaye anatoka kwenye familia ya waendeshaji magari anadai kwamba familia yake imekuwa nguzo muhimu. Dereva huyo pia anadai kwamba gari lake limemsaidia sana.
Out in the field, I've always driven without pressure. Whenever I sit in the car, I don't think about who's behind me or in front of me. I always do what I think is best for me.
Mashindano ya kwanza ya mbio za magari ya mwaka wa 2016 yataandaliwa mwezi Februari yakifuatana na mashindano ya Safari Rally. Mkondo wa Guru Nanak utakamilisha mashindano hayo mwezi Novemba. Robinson Okenyi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, tumefikia tamati kwa awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, na kwenye KTN News tutaendeleza mjadala wetu ambapo hii leo tunauliza ama tunazungumzia sheria mpya za kuratibu operesheni za mashirika ya kidini. Na je, leo tumekuuliza, je, waunga mkono sheria mpya za kuratibu operesheni za mashirika ya kidini? Na hii leo kwenye studio ninaye Bob Kabugi ambaye ni askofu wa kanisa la Glorious, kanisa lililoko Kikuyu, na vile vile tunaye Dr. Nelson Makanda ambaye anatoka kwa La Kitaifa la Makanisa humu nchini NCCK, na vile vile tunaye Ishmael Nyaribo ambaye ni mwanasheria. Mtazamaji waweza kuwasiliana nasi kwa kutuma ujumbe mfupi kwenye nambari 22155 ama kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN News na vile vile @Mary Kilobi. Asante sana.